Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hizi ni baadhi ya video zikionyesha wanaume mashababi wakionyesha ukubwa wa vitambi vyao kama onyesho la kumpata mwanaume mwenye kitambi kikubwa na jasiri kwa mwaka 2023-2024 nchini Ethiopia na sherehe za kukaribisha mwaka mpya KL. Kinyume na jamii zingine zinazofikiria duniani kuwa unene ni jambo la aibu, kwenye kabila la BODI nchini Ethiopia, mwanaume kuwa mnene na kitambi kikubwa kuliko wengine ni sifa kuu mojawapo inayoweza kumpa mtu hadhi na ushujaa. BODI ni moja ya kabila kutokea nchini Ethiopia ambalo wana utamaduni ambapo mwanaume ama wanaume hushindana kwa kumtafuta mwenye kitambi na unene zaidi. Washiriki hujitenga kwa takribani miezi 6 huku wakiwa wanakula mchanganyiko wa damu na maziwa ya ng'ombe tu, na baadaye hujitokeza na kisha wanakijiji kumchagua mshindi. Kabila hilo lina majina kadhaa, wengine huliita kabila la BODI na wengine huliita Odi. Makazi yake ni katika bonde la mto Omo uliopo kusini mwa nchi ya Ethiopia. Wanaume wa kabila hili hawashindani tu kuwa na matumbo makubwa, bali wanashindana kupata mwili mkubwa ikiwemo kitambi. Wanaume wa kabila hili hawashindani tu kuwa na miili mikubwa, bali wanashindana pia kupata mtu mwenye kitambi. Kwa mujibu wa mpiga picha Eric Lafargue wa shirika la habari la Daily Mail aliyewahi kutembelea kabila hili na kuishi nao kwa muda, mashindano hayo huchukua miezi 6 kufikia kilele chake kinachojulikana kama KL. Wanaume wa kabila hilo hukutana na kuongozana kufika katika mti maalum wakionyesha ni kwa kiasi gani wameweza kunenepa ndani ya miezi 6. Zawadi ni unatangazwa kuwa shujaa wa muda wote. Labda nikufafanulie kiasi safari ya miezi 6 huwa inaanzia vipi. Huanza kwa familia kumchagua mwanaume ambaye hajaoa ili kuingia katika kinyang'anyiro cha taji la mwanaume mnene zaidi wa mwaka kwenye kabila hili. Baada ya kuchaguliwa, mwanaume huyo hulazimika kuishi nyumbani kwake kwa miezi 6 akiwa hana ruhusa ya kutembea kwenda kokote wala kujamiiana ndani ya kipindi chote. It's a question. Leave your comment behind. Chakula anachokula mwanaume huyu ni mchanganyiko wa damu na maziwa ya ng'ombe, ambapo anatakiwa kunywa mchanganyiko huu wa lita 2 kwa siku, na kikombe cha kwanza huwekwa asubuhi wakati wa jua linapochomoza, na analazimika kukinywa kwa haraka ili maziwa yasigande. Wanawake wakiwa kama viungo muhimu katika mashindano haya ndio hupeleka chakula kwa washindani hawa, na bado wanawahangaikia washindani hawa hadi siku ya kilele cha mashindano. Kwenye siku ya kilele, katika siku hii wanaume hupakwa mchanganyiko wa udongo mweupe na majivu na kisha huvalia shanga zenye rangi mbalimbali. Baadaye hukutana na kuandamana kuelekea katika mti mtakatifu na kuuzunguka, huku shughuli zingine kama ngoma na kucheza bila kusahau nduru zikiendelea. Kutembea siku hiyo hugeuka mtihani, kwani baadhi yao huwa na vitambi vikubwa kiasi cha kulazimika kutembea na fimbo ili kujipatia msaada. Wanawake huwasaidia wanaume hao kwa kuwafuta jasho, kuwapatia maji na pombe ili waweze kufikia adhimio la mashindano yao, huku kila msichana akiwa makini kuona ni yupi anafaa kuwa mumewe. Ndugu yangu unayetafuta Instagram, Facebook, Twitter na pengineko, basi tuambie wewe unaangalia nini kumpata mwenzi wako. Wavulana wadogo nao hutumia siku hii kuwatazama kwa makini wakubwa zao ili siku yao ikifika ya kunenepa wafanane na ukubwa wao ulinganishwe na waliowatangulia.
Hata baada ya mshindi kujulikana, ng'ombe huchinjwa na wazee wa kabila hili hufanya utabiri kwa kuangalia damu ya ng'ombe huyo, na kisha maisha hurudi katika hali ya kawaida kabisa, ambapo wale wote waliokuwa wananenepa hurejea katika miili yao ndani ya wiki 2 tu. Hivyo kwa kuwa na mwili mkubwa katika kabila hili ni sifa mojawapo ya kukuongezea mvuto kwa mabinti wa kabila la BODI, na endapo mwili wako ukiwazidi wote, basi wewe ni shujaa wa maisha. Mimi ni Gina TZA. Don't forget to subscribe.